Kumbuka, unapoona umechukua hatua ya kuanzisha mahusiano, unapoona umechukua hatua ya kuanzisha uchumba, kumbuka kuna mambo au hatua usizotakiwa uzikwepe, na zile ukizikwepa, matokeo ya ule uchumba au mahusiano vitaleta changamoto na hayatoweza kufanikiwa. Je, ni hatua gani tano yafaa uzifuate? Kwa majina naitwa Johannes, na kama huja subscribe, naomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila kitakachokuwa kinaendelea ndani ya channel hii. Back to the video, tuanze hatua tano ambazo hutakiwi kuzikwepa unapoanzisha mahusiano wewe na mwenzi wako au unapoanzisha uchumba. Hatua ya kwanza kabisa, usijisahau. Never settle or relax. Kumbuka, mahusiano unapoanzisha tu au unapoanzisha uchumba, jua ni mwendelezo na mfululizo wa matukio makubwa ambayo yanaenda kufuata baada ya kuanzisha mahusiano. Kwa hiyo usitulie ukashindwa kuboresha mahusiano yako. Kumbuka, kila siku ya Mungu lazima uongeze utundu, ubunifu. Leta mbinu mbalimbali za kuweza kuhandle matatizo ya familia, kuboresha familia yako, kuboresha hali ya mwenzi wako. Kwa hiyo kila siku fanya mchakato wa kuboresha maisha yako na mwenzi wako. Lakini jambo la pili ambalo hutakiwi kabisa ujisahau au usilizingatie ni usijiangalie wewe tu, angalia watu wengine. Yaani unapoanzisha tu mahusiano, jua sasa unatoka kile kiwango cha kwamba mimi niko mwenyewe. Sasa unaanza kuangalia mimi niko na fulani, niko na mke wangu fulani, niko na mume wangu fulani. Kwa unapoanzisha tu mahusiano au unapoanzisha uchumba, jua sasa inabidi ubebe mizigo ya mwenzako na ili mshirikiane sasa kuifikisha sehemu fulani. Lakini jambo la tatu, lazima kila siku ya Mungu upambane kuondoa woga na wasiwasi. Kumbuka, unapoanzisha uchumba, inawezekana unakuwa na wasiwasi. Hivi kweli nitaweza kumudu mke wangu, nitaweza kumudu mume wangu, nitaweza kuhandle changamoto, nitaweza kutatua matatizo fulani, nitaweza kwamba sasa hivi labda na majukumu yanaenda kuongezeka, je, kipato changu kitatosha? Kwa maswali, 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 wasiwasi, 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 woga unakuwa ni mwingi kuliko hata uwezekano wa kufanikiwa. Kwa hiyo sasa, ili uweze unapoanzisha tu mahusiano, ule woga, wasiwasi, changamoto, vyote lazima uanze kupambana kuvishinda. Ujikubali, ujithamini, ujiamini, na hapo ndoa yenu ndo itaweza kuwa nzuri na mahusiano yenu au uchumba wenu utaweza kudumu na kuwa mzuri. Lakini jambo la nne, lazima ujipende na ujithamini. Mtu yeyote asiyejipenda hawezi akampenda mtu mwingine. Je, utampendaje ndugu na wakati wewe hujajipenda? Upendo wa kwanza na namba moja duniani uko kwako mwenyewe. Ukiona unajipenda, unajithamini, basi utaleta upendo ule ule. Ndio maana hata kwenye maandiko anasemaje? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama nafsi yako hujaipenda, huwezi ukampenda jirani, huwezi ukampenda mume wako, huwezi ukampenda mwenzi wako, huwezi ukampenda mke wako. Kwa hiyo jipende kwanza, jithamini, jiamini, jikubali, na hapo utaleta thamani kwa hata wale watu au mwenzi wako au mchumba wako. Lakini jambo la tano, lazima uelewe kwamba maamuzi yoyote kwenye maisha yanayotokana na woga yatakupeleka pabaya. Usije ukafanya jambo lolote kwa sababu ya pressure kwenye maisha, ya wasiwasi, changamoto. Oh, sasa hivi tumeshaongezeka. Hivi kweli maisha yangu yanaelekea wapi? Mbona changamoto zinazidi kuwa, mbona vikwazo? Hivi kweli nitaweza nikipata je watoto nitaweza kuwasomesha? Je, mke wangu sasa hivi ana mimba hivi? Kwa hiyo maswali, maswali, woga, muda mwingine unakuta unaanza maamuzi ambayo sio ya busara kwa sababu ya pressure, woga, woga na wasiwasi kwenye maisha yako. Ningependa uwe na moyo mtulivu, jiamini, jikubali, jithamini. Amini kwamba mahusiano hayajaja kama vita, na changamoto zozote huwa haziwezi zikatatuliwa kwa siku moja. Zinahitaji utulivu, kutatua moja baada ya nyingine na kwa muda, na kadri siku zinavyokwenda ukazidi kujithamini na kuwa jasiri, utavishinda hata vile vikwazo ambavyo vingeonekana kwamba vingekuondoa au kukuumiza. Naamini kwamba maamuzi kwenye uchumba wako, maamuzi ndani ya mahusiano uliyoyaanzisha yatakuwa ni ya busara na yenye kufata mawazo sahihi, maelewano, makubaliano bila presha na wasiwasi, na mahusiano yenu yatakuwa mazuri na mtafanikiwa kila mahali. Mtafanikiwa na mtakuwa wakuu na mtabarikiwa, na ndoa yenu itakuwa ya amani, furaha na upendo. Asante sana kwa kuangalia. Kama huja subscribe na kuomba usisahau kuwa memba, na hakika hutojuta kuwa memba wa channel hii ya Johaness John. Asante sana.